Elijah. Amuka ukuje kwa uombe. Amuka ukatafute Mungu muombe. Haleluya. Asubuhi nilisema barabara ni nyembamba, na kama ni nyembamba itakufinya, si ndio? Barabara Yesu alisema ni nyembamba, na kama ni nyembamba itakufinya, lakini anasema ni mbili. Kuna ingine hapa pana, pana haina wasiwasi, pana inavaa vile inataka, pana inaongeaga vile inataka, pana inaongea uongo akitaka. Hiyo ni barabara pana, unaweza tembelea na ufinywi, lakini wakati umeamua kuongea ukweli utasikia msukumo wa kufinywa. Wakati umeamua kuvaa vizuri ndio utembea kwa barabara kama mtu aliyeokoka, utaona kufinywa. Wakati umeamua kusimama umtumikie Mungu kwa njia iliyo sawa, utaona kufinywa. Lakini barabara pana haina shida hizo zote, utaongea uongo na upatiwe pesa. Nilisema siku nyingine unaweza ongea, ukuta mtu anaongea uongo hata anasema mtoto ni mgonjwa na mtoto si mgonjwa, pesa inatumwa. Huyo hako kwa barabara pana ambaye haina shida, anatembelea hiyo, lakini iko na madhara. Yesu alisema mwisho wake kule inaingia kwa maangamizi. Praise the Lord. Anasema mwisho kule inaingia kwa moto. Vile tu unatembea nayo tu hivyo na starehe ufinywi, hakuna kitu inakusumbua, uko sawa kwa hiyo barabara. Akasema lakini hii nyembamba hii inaenda kwa uzima. Hii nyembamba hii huku kufinywa unafinywa hapa, kule itaenda kutokelezea, itatokelezea kwa maisha tofauti ambayo sasa ni ya amani. Barabara ni ngapi? Haleluya. Tuko pamoja? Sasa tuko na safari hapa ya watu ambao wanaitwa na Mungu. Na ninaongea mambo haya na Biblia nilisema hatutamaliza kuhubiri Bible hadi tufike siku moja tumalize sasa Biblia yote, hata tukikaa hapa miaka 100. Biblia ni hii. Hata tukikaa miaka 100 tutahubiri hili neno. Lakini Mungu atakuwa analileta neno kwake na atakuwa analetea watu wake neno kulingana na vile wanalisikia, wanalifanyisha kazi. Wanaenda kwa level nyingine, kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Niliona tukirudia shule pale darasa la kwanza, darasa la pili, sio kwamba wakati wetu vitabu iko inabadilishwa. Kama mlikuwa mnasoma kwanza, mlikuwa mnapeana, unauliza jirani, mtoto wako si anaenda next class, uniwekee kitabu ya English, ulisema hivyo? Uniwekee hii, uniwekee hii. Hivyo tulisoma hivyo. So kitabu ni ile wanarudia. Kama kuna mtoto alikuwa aende next class na amerudia, anarudi hapo kurudia kitabu yenye amesoma, ama sio hivyo? Kuna mtu atarudia neno yenye alihubiriwa siku moja lakini hakulifanyisha kazi. Kuna mtu utakuta neno hilo linaletwa tena, alihubiriwe neno hilo, kwa sababu sasa saa hiyo wakati lilihubiriwa hakulifanyisha kitu yoyote, hakuna hatua alichukua, aliendelea hivyo. Praise the Lord. Naitwa Apostle Muriungi, niliokoka, Yesu ni mwema. Haleluya. Nimeingia nikaendelea. Lakini si majina mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa nataka tuelewe hapa. Hebu nataka tuangalie kitabu cha Matthew 4 mstari wa 17, panda 17 then uendelee 18. Hatutakaa huko sana, tutaenda tena mbele. Matthew 4. Watu hawa ni Mungu anawaita. Watu hawa ni Yesu anawaita. Watu hawa ni kazi wanapewa. Watu hawa ni maisha wanataka kubadilishiwa. Watu hawa ni mambo yao yanabadilishwa, lakini vile wanabadilishiwa maisha, lakini vile wanaitwa, sijui kama wako tayari. Sijui kama kuna mtu niko naye hapa ambaye hajakuwa tayari asikie sauti ya Mungu. Asubuhi niliongea mambo hapa, nikasema vile tunaunganika hapa, tunakuja kusikia sauti ya Mungu hapa. Kwa huu mviringo unaona Mungu umewekwa huu, hizi mataa zimewekwa na hii nyumba imetengenezwa hii. Ni tukutane hapa tuombe Mungu, tukutane hapa tuongee na Mungu wetu. Tunapoongea na Mungu sasa atusikie, atusaidie. Nilisema hatukuji kuongea na Google, tunakuja kuongea na Mungu ambaye pia anaongea na sisi. Atueleze vile amesema, atueleze vile anatuambia, atueleze vile tunaelekea. La sivyo hata kanisa kama hii huwezi kuta imesimama kwa sababu haina mwelekeo. Praise the Lord. Kanisa liko na mwelekeo, linaendelea tu. Tumesimamishwa, tumejaribu kustopishwa, lakini imeshindikana kwa sababu Mungu mwenyewe yuko hapa na anaendeleza kazi yake akiongea, akiwaambia nendeni hapa, anatuambia simameni hapa, hii msifanye hii, sasa hii fanyeni hii. Huyo ndiye Mungu tumekuja kumsikia vile anaongea kuhusu hii kazi unatafuta. Huyo ndiye Mungu tumekuja kusikia kuhusu hao watoto wanasema wanakusumbua.
Huyo ndiye Mungu tumekuja kusikia kuhusu haya maisha unasema yanakuhangaisha. Huyo ndiye Mungu, na kile tutafanya na vile tutaenda ni masikio tutaweka vizuri, tutamuomba Mungu kisha tumusikize. Vile tulikuja hapa asubuhi, Mungu wetu anaongea. Nikasema asubuhi kwamba kuwa tayari, kwa sababu anaweza ongea kwa jirani, kuja sababu anaweza ongea na mtumishi, atatumia neno hili, atatumia nyimbo, atatumia vitu tumeimba hapa ama atatumia mtoto. Hata huko Mungu anaweza ongea kupitia mwenzako kwa njia zote. Kuja kama masikio yako tayari yasikie sauti ya Mungu, maana hawezi toka kule umetoka ukaja tu tukae hapa bure. Lazima kuna sauti ungependa kuisikia. Nimesema wakati wote tunapounganika hapa, masikio ya mtumishi yanakaa on yasikie hapa ni nini Mungu. Nimewahi toka pande ile na nyumba, Mungu ananiambia watoto wangu nataka wakule chakula hiki leo. Sasa hiyo ananiambia kama Saturday ama Friday. Ananiambia Sunday nataka watoto wangu wakule chakula hiki, mtumishi wangu. Ikifika hapa sijui nini Mungu anafanya, ananiambia pa nimegeuza, ana change, si ndio? Haleluya. Unasikia anakuambia hapana, wacha au sasa sijui nini inabadilisha. Unasikia sauti ya Mungu imeshuka kukuambia masikio ingekuwa haiko tayari haungesikia sauti ya Mungu. Praise the Lord. Sauti ya Mungu inahitaji uwe tayari sana asubuhi, jioni, wakati wote. Huyu ni mtu ambaye anangojea Mungu na anajua kile anataka kwa Mungu. Nilisema kama unaweza kuja hapa utoke na ya ndugu yako na dada yako vile anaongea, utaenda hasara. Praise the Lord. Basi kama hutaki kwenda hasara, kuja usikie Mungu, kwa sababu kuna mambo unataka Mungu akufanyie, kuna mambo unataka Mungu akutendee, kuna maisha unafuatilia kwa Mungu. Hata wewe haufai ulale masikio ya roho, kwa sababu Mungu atakapokuja kuongea na wewe, kama hautasikia utaenda hasara. Haleluya. Si ndio? Wakati huu Mungu anaongea saa hii, wakati huu Mungu anatutayarisha saa hii, ni anataka tusikie mambo haya yakiwa ya kwanza. Usije ukaenda na roundabout ya mahali parefu, ukirudi tena kutafuta direction, na saa hiyo ulipitia tu hapo, si ndio? Ulipitia wapi? Ulipitia hapo, lakini haukuweka masikio tayari usikie kile Mungu anasema wakati huo, usipoteze muda. Nimesema kuna kupoteza muda, kuna kuharibu mafuta. Haleluya. Na nimesema unaweza kuta jamu imeingia, ukuta umechelewa. Kama ulifika hapo masaa ya jioni saa 8 ndio unazunguka hapo, utoke hapo saa 1. Giza ikuje ikiwa hapo. Jamu ya huko si kama ya hapa. Jamu ya huko unaweza ingia kwa jamu masaa 3 ukiangalia hivi. Haleluya. Zinakuwa hivi. Ukiona jamu imeshikana hata wachia, hata na maneno. Kama uko na redio fungulia. Haleluya. Si ndio hiyo? Fungulia sasa uweke nyimbo pole pole. Sababu unaweza kaa hapo. Unaweza kaa hapo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuonyesha vile watu tunachelewa. Nataka uangalie vile watu wanaitwa. Nataka uangalie vile watu wanapoteza muda. Na Mungu anaitana. Haya mambo ambayo unaishi kutaka yatimie hayana shida kwa Mungu. Lakini wewe kuwa mwangalifu sana, tumika vizuri, sikiza sauti ya Mungu unapokuja hapa. Nilisema asubuhi usibebe mambo ya watu. Wachana na vile watu wako. Wachana na vile watu wanasema kwa saa hii. Hebu ona kama unaweza umwambie Bwana, tegemeo langu ni wewe, masikio yangu nimeweka kwako. Angalau leo utoke na sauti ya Mungu. Usitoke na vile tumevaa, usitoke na vile tuko, usitoke na vile tumesuka nywele, usitoke na vile tunaonekana. Hapana, toka, angalau toka na sauti ya Mungu. Mungu ameniambia utoke na hiyo. Mungu amesema. Nilikuwa nimejiwekelea hivi nikisikiza neno, Mungu akaongea. Toka na hiyo sauti. Wachana na sauti za vile walikuwa, vile wanakaa, vile waliongea, vile walisoma, mahali walisahau, mahali walipita vibaya. Wachana na, toka na sauti ya Mungu, maana hii ndio tunatafuta. Hii ndio tunahitaji badilisha maisha yetu. Sasa usipopata hii, utakuwa na ukawaida tu. Itakuwa ukawaida tu, masiku yanaenda, wakati unakimbia, na tunafaa tushike mambo ya Mungu kwa mapema wakati huu. Tusomee hapo mstari wa 17.
Tunasoma Mathayo 4 mstari wa 17.
Mathayo 4 mstari wa 17, taja.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu akaanzia kuhubiri akisema,
tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Akawaanzia basi, hiyo ndio number 1. Kwa maisha ya mtu ambaye anakuja kwa Kristo, kwa maisha ya mtu ambaye anatafuta Mungu, number 1 ni kutubu. Haleluya. Kama hauna kutubu, nilisema kama hauna kutubu hakuna unganiko. Toa hiyo simu kadi yako utupe, alafu useme unataka kupigia mtu simu. Toa hiyo simu kadi yako fanya nini? Utupe, hata kama simu yako ni 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Uanzie kuscroll ukitafuta hao marafiki zako umesave hapo ndio uwapigie, utawapata? Hapana. Hata kama wako wapi hapo, hapana, utaenda kutafuta hiyo simu kadi tena, si ndio? Ndio uweke, ndio upige. Number 1 ni wokovu. Tubuni, tubuni, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Huu ndio mahubiri ambayo Yesu alihubiri akiwa hayo kwa hawa watu, wanafunzi hawa. Akawaambia sasa ni tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa sababu Mungu anawahitaji. Tubuni kwa sababu Mungu anataka kuwatumia. Tubuni kwa sababu Mungu anataka kuwainua. Tubuni kwa sababu Mungu anawahitaji mkamtumikie. Tubuni kwa wakati huu. Ya kwanza ni kujiachilia kwa Mungu na njia ya kutubu, njia ya kunyenyekea na kumwambia Bwana nisamehe, ya ukweli, sio ya uongo. Tubuni, sio mtu wa kutubu hapa akifika pale tena anarudia uchafu. Nilisema hiyo ni ile tu mbwa inaenda inabeba chakula inaletea watoto hapa, watoto tatu wanakula chakula kinabaki, inaanzia uliona kubwa kwa sherehe ikiwa na watoto huko nyumbani, si ndio? Si inakulaga yeye yenyewe inashiba kwanza, alafu hiyo chakula inaenda, si ndio? Si mnaonaga watoto wana na inaenda tena inaleta tena mpaka inaona vitoto vimeanzia kutembea hivi, si ndio? Wacha bahati mzuri hii chakula watoto washibe haraka, wafanya nini? Wabakishe. Hey, ya huko itapotea. Mama yao anasema wacha kule imetoka si mchezo, anaanzia kurudisha, naye anatembea akiwa saa. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye sasa ukitoa maneno unatoa maneno mambo unarudisha tena, unatoa mambo fulani kwa maisha unarudisha tena. Huyo ndiye mtu Mungu anasema kufika kule anaenda, safari itakuwa mrefu, safari itakuwa mbali. Haleluya. Ni ukitoa kile umetoa, umetoa kile kimetoka, kimetoka, yale umemaliza nayo. Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Tubuni ili muweze kuona haya mambo mnahitaji. Tubuni ili muweze kufuata Mungu mkiwa na nguvu. Tubuni ili muweze kukaribia Mungu, muongee na sauti ya Mungu. Tubuni ili muweze kusikia sauti ya Mungu ikiongea kwa maisha yenu. Ndivyo wanaenda watu wakifuata Mungu. Hivyo ndivyo wanaenda. Anaenda mtu huyu ako na mchezo, anaenda na mizaa, anaenda na mizaa. Inafika siku ile tunataka kuangalia mtu huyu amekujaje. Tunataka kuangalia mtu huyu amekuwa. Sijui kama unaweza stuka, sijui kama unaweza stuka ukirealize kwamba kwani hakuna kitu nimepata kwa muda huu, hakuna jambo limefanyika kwa muda huu, nimebaki bure. Na vile nimerauka asubuhi, na vile nimeamka kuoga saa 9, na vile nimeacha nyumba yangu saa fulani, kwa nini usifanye kitu ambacho kinahesabiwa gharama? Nikasema lipa gharama ya kutafuta Yesu, ndiyo hata utakapoambiwa neno utalifuatilia. Haleluya. Tuendelee 18.
Yesu awaita wanne, Wavuvi wanne.
Wavuvi wanne. Yesu anawaita wavuvi wanne.
Yesu alipokuwa anatembea kando ya ziwa Galilaya,
Hivi ndivyo wavuvi wanne wanaitwa, na ni wewe. Hivi ndivyo watu wanaitwa. Alipokuwa anatembea kando ya ziwa Galilaya,
aliwaona ndugu wawili wavuvi,
aliwaona ndugu wawili wavuvi,
Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, walikuwa wakivua samaki kwa nyavu ziwani.
Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, walikuwa wanavua samaki Ndio.
Basi akawaambia, nifuateni nami nitawafanya Nyinyi wavuvi wa watu.
Akawaambiaje? Basi Yesu akawaambia sasa, amewakuta wakifanya kazi. Haleluya. Amewakuta wakifanya kazi, lakini anawaambia nifuateni, niwape kazi ingine. Ama sio hivyo?
Yes.
Amewakuta watu wanafanya kazi na anawaita tena, anawaambia kujeni munifuate niwape kazi. Ndio siku nyingine nikauliza, unaweza kuwa unatafuta kazi na tayari umepata kazi? Nikauliza, unaweza kuwa unahangaika ukitafuta kazi na tayari ulipewa kazi? Kwa sababu nasikia amekuta wandugu hawa wanafanya kazi. Praise the Lord. Na saa hii anawakuta wakifanya kazi tena, ndiye huyu anawaita anawaambia kujeni niwafanye wavuvi wa. Mnanielewa? Tunasikizana?
Yes.
Kujeni sasa niwafanye wavuvi wa watu. Lakini maandiko yanasema aliwakuta wakiwa wanavua nini?
Samaki.
Samaki. Sasa wewe uko na kazi? Eh? Sasa unaweza itwa? Eh? Okay, ukiitwa utaitika. Yesu akawakuta watu wana nyavu zao wanatega samaki. Akawaambia nifuateni niwafanye wavuvi wa watu. Kwa hivyo Yesu atakuta unafanya kazi, lakini kazi ambayo unafanya sio yako. Kwa hivyo Yesu atakuta unafanya kazi, unaendelea kufanya mambo, lakini yale mambo unaendelea kufanya hayako kwa mipango yake. Haleluya. Atakuta unafanya mambo, lakini yale mambo unafanya hayako kwa mipango yake. Haleluya. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anataka ufanye. Kuna kazi zingine ambazo anataka ufanye. Kuna maisha mengine anataka kukupatia. Yatapitia wapi? Haleluya. Hayo mambo ambayo Mungu anataka ufanye yatapitia wapi? Kwa masikio. Wakati atakapokuja akuite akwambie, Nanda, ninataka kukupa kazi kando na kazi ambayo unaifanya, na wewe uwe tayari uamuke umfuate, ndipo utapata hii kazi. Na sasa hapo hakuna shortcut. Ha? Hapo hakuna shortcut. Maana sasa kama wameitwa na wako wanafanya kazi, not unless wasikie na waache hizo kazi wanafanya wamfuate. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ataanza kuta mtu huyu anauza nguo, lakini anaona nguo hizi hazimsaidii. Biashara yake ni ya hoteli, si ndio? Haleluya. Na atake kumtoa katika hiyo kazi, amuunganishe na kazi ambayo iko na maono yake na msaada wake. Lakini atamuita mtu huyu akiwa wapi? Ataenda atampata mtu ambaye sasa anaendelea kufanya kazi hii, ataongea na sauti ambaye anasema si masikio yetu yawe tayari kusikiza. Asubuhi nilisema sikia kama mambo yale yataongewa leo, sikia vile Mungu ukimaliza kuomba kama kuna kitu utasikia. Labda wiki umefungua Biblia, ulisoma kisiku moja pale, halafu hapo ndio tuna Mungu ananena, ama mambo kama hayo ndio Mungu anaongelelea. Inaweza kuwa mtu alikuwa anaongea anapita na redio na barabara, wengine wanabebaka tu redio na barabara, akasimama na huko asikia anasema mtu wa redio, tunasoma kitabu fulani. Hata labda ulienda ukafungua na ukasema na ni mimi ninanenewa na huyo mtu wa redio, na ukajikuta kwa sababu masikio yako yanachoka na yanapenda kusikia kitu sauti ya Mungu. Sijui kama ukiwa na njaa, sijui kama uko na njaa na kiu ya kukusaidia kuelewa mambo haya, kwa sababu niliona tulitafuta sauti ya Mungu na njia zote aongee, hata unasema hiyo ni mimi ninaambiwa, hata unatoka unasema ni mimi mtu huyu alikuwa anaambia, ni mimi alikuwa anaambia. Unaenda kufungua Biblia ndio ufungue usikie kile Mungu anasema, maana uko na njaa, unataka sauti ya Mungu tu ikusaidie. Masikio yako wakati yako tayari hivyo, huyo ndiye mtu anaweza kubadilishiwa kazi ambayo kazi anaifanya si ya laini yake, haina msaada kwa laini yake. Yesu.
Anakuja kukuta bado unaifanya lakini haikusaidii. Watoto wasomi, hii huwezi nunua naye kashamba, hii huwezi fanya naye kitu yoyote, lakini anapofika tu hivi anapanga, sisi sasa nitasaidia mtu huyu, nifuate. Praise the Lord. Anamwambia sasa nifuate, nikufanye mvuvi wa watu, nikufanye kwa kazi ingine, nikuingize kwa ofisi ingine. Shortcut. Ile shortcut nilifikiria sana ni wakati nilisema ingekuwa hii vichwa ya mtu imefungwa. Ama sio hivyo, gari imepangwa. Gari imepangwa na bolo za tofauti tofauti tofauti. Wanasema leta 17. Si unasikia kama mechanic wanasema leta 21. Akiwa chini huko anasema leta 17. Leta 10. Ukisikia 10 ni kadogo hivyo, leta 8 mpaka kuna 6. Kadogo kanafunguliwa hapa namba 6. Kuna Allen key, leta Allen key namba 12. Ninazijua zote mimi sababu nilikuwa na kazi zote nimefanya. Haleluya. Leta Allen key namba 12. Hiyo ni ya kufungua na zingine imekatakatwa kitofauti. Haleluya. Hizo ingekuwa kichwa ya mtu ilifungwa hivyo ingekuwa rahisi, sababu leta 17 pale ya masikio. Shingo huku chini 10. Tunang'oa kichwa tunaweka wapi? Tunataka kuifanyia service ikiwa chini. Tunamwaga mapepo yote kwanza. Tunatoa mauongo tukiweka ka. Tunatoa kila uchafu yote mtu anafikiria kwa siku moja. Tunafunga ikiwa fresh na tunachange oil. Haleluya. Umewahi kukutana gari imepandishwa oil vile na guruma smart? Oil imetolewa ile mzee, kama gari imeenda sana, unatoa oil unaweka chini. Weka ingine fresh. Urumisha ukakae silent. Praise the Lord. Sasa unasikia mtu anaanzia kupanga, kama ni mzee anaanzia kupangia watoto vizuri, service amefanyiwa. Kama ni mama anajua kazi yake, sasa mipango yote ya Mungu, kila kitu. Haleluya. Akiambiwa hatuendi hivi aendi, akiambiwa hakuna kuteta nyumbani ateti, akiambiwa hakuna, sababu kila kitu imefanywa. Sasa service ya hapa ni hii. Na wewe unatumika sana, vile nimesema kuna kazi yako umekujia hapa, si mimi tu umekuja kuachilia niseme, hata kazi yako iko. Hiyo kazi yako usipoifanya, utakuta haujaingia kwa ahadi, haujaingia kule ulikuwa unataka kwenda. Hawa watu wameitwa, wanaambiwa kujeni. Na mimi nakuuliza, uko na kazi unafanya? Maana haunyamazi, si unafanya kazi zako tu, sio hata kama ni kuosha vyombo kwa nyumba yako, si ni kazi? Basi unaambiwa kuja ni kufanya mvuvi wa watu, kuja ni kuonyeshe kazi ingine. Hapo sasa mambo yako hapo, tuendelee.
Basi akawaambia, nifuateni nami nitawafanya nyinyi wavuvi wa watu.
Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu.
Mara wakaziacha nyavu zao
Mara wakaziacha nyavu zao na wakamfuata.
wakamfuata.
Hawa walikuwa watu sharp sharp. Haleluya. Waliposikia hivyo wakaacha nyavu zao wakamfuata mara moja. Hakuna kubishana, hakuna kupoteza muda hapa. Haleluya. Wakaacha nyavu zao wakafuata Yesu. Walienda wapi?
Alipokwenda mbele kidogo,
Alipoenda mbele kidogo tu
aliwaona ndugu wengine wawili,
akakutana na ndugu wengine, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Yohane,
Yakobo na Yohane, wana wa Zebedayo.
watoto wa Zebedayo.
Hao walikuwa ndani ya mashua pamoja na baba yao Zebedayo
Yes. Hao walikuwa ndani ya mashua pamoja na baba yao.
wakitengeneza nyavu zao.
Bado si wako kazi watu hawa. Praise the Lord. Si unasikia wako kazi? Yes. Hao watu bado wako kazi. Amekuta ndugu wengine wawili watoto wa Zebedayo. Sasa akawaambia, akawakuta wanatengeneza nyavu zao. Wako busy, wanafanya mambo yao. Lakini kazi hizi wanafanya. Haleluya. Nikwambia enda ung'ang'ane, ukuta mtu anang'ang'ana na mtumba hapo, na hii mtumba sio kazi yake. Unaifanyanga, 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 unauza, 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 unaenda, unaenda, unakuta ni miaka inahesabu lakini hakuna kitu unapata. Ama sio hivyo? Ndio hii unakuta mtu anang'ang'ana na nyumba ya wenyewe. Unang'ang'ana, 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 katikati ya miaka pale inafungwa. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu anafanya vituko hapa, anafanya vituko, hakuji hapa, angalia, asikie sauti ya Mungu inasema, sauti ya Mungu, kuja ufungue masikio ya Mungu. Usikuja tupitane na tubishane na kuteta teta hapa.
Na kuangalia vile watu wanakaa. Kuja usikie sauti ya Mungu tuweze kutoka hapa, sababu tunaitwa lakini hatutoki katika ile shida tuko naye. Tunaitwa lakini hatutoki katika yale maisha ambayo Mungu anataka tutoke. Tunaitwa lakini hatukubali mara moja. Ukaamua ukaacha haya, ukaingia kwa ahadi zako. Kama ni gharama inalipwa, watu wanaweza lipa gharama. Nimeona watu wengine wanalipa pesa za kwenda ng'ambo, sio 200,000 na mtu anakosa kwenda. Ni kweli? Gharama ya 200,000 unaambiwa na mtu tufanye visa nini nini, ongea na mdosi, fanya fanya. Unapitishwa hivi, unapitishwa hivi, unauza shamba. Unapeana pesa ama ng'ombe ama ulikuwa na Mungu aliyenituma hapa, hawataaibika.
Amen.
Haleluya. Wale watakaosikia Mungu huyu ambaye anatumana wakati huu, na Mungu hajawahi kushindwa na Mungu hajawahi kulemewa, na yeye sasa ni ako na uwezo, anasema hata nitainua mawe, mkikataa nitafanyaje? Si ni kweli? Kwa hivyo yeye amejipanga. Nimesema amejipanga tangu wakati wa Elijah alimwambia si wewe peke yako. Amejipanga vile atatumika. Kwa hivyo hapo ni mimi ninasaidiwa wakati Mungu ananiita. Ni mimi nasaidiwa wakati Mungu ananiambia kuja kijana nikuonyeshe kazi nyingine hapa. Kuja nikuonyeshe kazi. Nilisema nilikuwa kwa nyasi mimi, si ndio? Nilikuwa na nyasi. Natoka asubuhi narudi usiku. Na nilisema mimi najua kutoka. Najua kutoka. Mimi hii nakuja hapa maombi si ati nimeanzia hivi. Hata kazi zangu zote nilifanya mapema. Mimi najua kazi ya mapema. Naijua. Naijua. Haleluya. Tuko pamoja? Kazi ya matatu watu wanaendanga mapema. Kama ni matatu nilifanya sasa ya miaka 7. Miaka 7 ni kwenda mapema. Asubuhi magari inapiga hodi kwa brrrr. Kwanza kuna ya kwanza nilikuwa nabeba mizigo ya watu ya sokoni. Saa 10 niko sokoni. Nimebeba mizigo na nitaenda raundi 2 na nifikize watu hao wote sokoni na hakuna mtu atachelewa. Kwa hivyo ni asubuhi sasa mambo yote nimefanya mimi ni mapema mapema. Haleluya. Ukija kwa Mungu namtafuta mapema, lakini kiingia hapa yeye wanarauka, yeye wanafanya ongea iishe. Lakini ngojea uone wanaotumikia Mungu na uaminifu vile wataenda. Na nilisema siku ikifika tu wacha niendelee wakisema, wacha niendelee, waendelee wakiongea. Siku ya Mungu kufika kukupigania, kukubariki, hata waongelee kwa nyuma yako hapa, hawatazuia chochote cha Mungu tena. Haleluya. Wakati ule watakuwa wamepewa ni wakati kama huu. Mtu anaweza pewa aseme kile anataka kusema, hata kama ni ndugu yako wa kuzaliwa ama dada yako wa kuzaliwa, hata yeye anaweza pewa nafasi aongee, iishe, hata siku ifike tu. Wewe navumilia, nasimama kwa Mungu. Haleluya. Ninajua sitaishi hivyo, sijua sitaenda hivyo mpaka mwisho. Kuna mahali Mungu amenitegea kuona uaminifu wangu, msimamo wangu na mwenendo wangu uliosimama bila kuuza kile nilichopewa na Mungu wangu. Kwa sababu ya shida yoyote nitakayopata katika barabara, nitasimamia msimamo wa neno na sauti ambayo iliwekwa ndani, na nisimame niipeleke kule inaenda. Ikifika siku hiyo, wachana na wale wanaongea. Haleluya. Siku hiyo itafika nianzia kupiganiwa na Mungu. Siku ile itafika mtu huyo mwingine anafuata sauti hii, naye Mungu aanzie kufanya kazi, utasikia masauti. Haleluya. Hapo ndio Mungu huwa anainua watumishi wake. Na muona watumishi wote, nilisema siku nyingine hapa nikasema Mungu akitaka kuinua watu, mtumishi anamuinuanga, anampeleka akiwa hata hana kitu. Anampeleka kwa watu ambao hawana kitu na yeye mwenyewe anaenda bila kitu. Ndio wote waanzie waonane vile wako. Si tunaonana? Tuko, hakuna shida, tunaweza saidiana na 50 na 100, sawa, iko sawa, ni wakati huo, lakini usitoke kwa laini wakati huo. Simama na ule msimamo, kwa sababu Mungu wanayemngojea Mungu kwa uaminifu ndiye anakuja kutimiza ahadi zao. Sasa unakuta mtu ukifanya vitu kama hizo, unasimama, kuna mtu anakudharau katika hali hiyo, kuna mtu anakutukana, kuna mtu anakuangalia anasema shida za huyu, kuna mtu basi. Hapo ndio tunaachana sasa, hapo ndio tunaachana. Unakuta msimamo wangu ni ule ule, na mimi nitahakikisha mtu huyu simjui na sijui ametoka wapi, lakini vile amekuja nitamsihi Mungu aliyenituma hapa ampiganie. Niko na roho mbaya? Ninamjua. Akija tukae mwezi moja ataanzia kuona kiatu haina hapa. Ndio. Kiatu haina Hapo ndio tutaachania. Haleluya. Nikiona yake haina kamba naweza enda nimanyamaza, nikuja na kamba nimpatie hata kwa si mwambie chukua kamba ufunge. Lakini yangu haitaenda ikiwa imeangaliwa hivyo, inaenda kuambiwa huyu yake haikuwa na. Hapo ndio tunaachana. Utumishi unaanzianga hivyo. Kazi ya Mungu inafanyangwa hivyo. Kwa wale wanaitwa kwa saa hii, kwa wale Mungu anawaita kwa saa hii, kuwa mwangalifu sana usikie hii sauti. Anasema ninakuita ukuje nikufanye kitu tofauti na kile unafikiria. Unakuita ukuje nikufanye kitu tofauti na vile umeishi kwenu. Ninakuita nikufanye mambo tofauti na watu wenu. Hiyo ndio kitu nakuitia. Sasa sikia sauti hii. Maandiko yanasemaje pale mbele? Hapo unamalizia hapo, hapa nyuma.
Hao walikuwa ndani ya mashua pamoja
Wao walikuwa ndani ya mashua pamoja
na baba yao Zebedayo,
na baba yake, wale hao walikuwa hapo.
wakitengeneza nyavu zao.
Walikuwa busy wanafanya kazi yao.
Basi Yesu akawaita, nao mara wakaiacha mashua pamoja na baba yao,
Yesu akawaita, nao mara moja wakaacha mashua. Umesikia hata wameacha baba?
wakamfuata.
Umesikia wameacha hata baba? Wakaacha mashua na baba yao. Sasa mtu anakuja hapo, unaitwa na Mungu na uachi baba. Unataka utembee na baba. Unatembea na baba wapi? Unakuja usikie sauti ya Mungu vile inaongea. Niweke masikio yangu tayari. Haleluya. Niweke masikio tayari nisikie kile Mungu anataka nifanye leo. Nilisema kama kuna kitu mimi najua huwa Mungu ananiongeleza sauti hivi, kama ni saa hiyo niko na kitu ambacho ameniitisha, siwezi ngojea ilale. Kwa sababu nasema labda nikimaliza hii, labda huenda hata saa ile nimeenda kufanya leo akaongea ingine ya kunipeleka mbele zaidi. Yeye hayuko hivi. Anaweza kukuongelesha kwambia nenda uniletee hii viti mbili leo, na uko na hiyo pesa ya hiyo viti mbili, ndio. Niende nilete hapo kwa mbio kwa sababu niko nayo na inatosha, hata kama nitabaki bila kitu ingine. Roho yangu inaniambia nitakapokimbia nifanye kazi hii, kuna sauti ingine itaongea, na kweli itaongea, maana kama hii imefunga njia, hakuna ingine itakuja mpaka hii itoke. Hii ndio itaondokea, hii ingine iko next. Ndio maana nakimbia nikidhani, nikisema labda huenda nikafanya saa hii na saa ingine akaongea ingine ya kunivusha. Maana anaitwa Mungu na yeye anapanga yake na hakuna linalomshinda.